Safari hii ndugu zangu wana Simba, tunaitaka nusu fainali. Tumecheza robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, akatuondoa kwa bao 4-1. Tumecheza robo fainali ya pili dhidi ya Kaizer, akatuondoa kwa bao 3-4. Tumecheza robo fainali ya tatu dhidi ya Orlando, akatuondoa kwa mikwaju ya penalti. Tumecheza robo fainali ya nne dhidi ya Wydad, ametuondoa kwa mikwaju ya penalti. Hii ni robo fainali yetu ya tano. Hii ni zamu yetu. Huu ni wakati wetu wa kwenda fainali.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, sema Tanzania hakuna kama Simba, oh Tanzania hakuna kama Simba. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya wanangu Tanzania hakuna kama Simba, wanangu Tanzania hakuna kama Simba. Mama Tanzania hakuna kama Simba. Haya wanangu Tanzania hakuna kama Simba. Uomcheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Iwe jua, iwe mvua, iwe Ramadhani, iwe Kwaresma, safari hii tunaitaka nusu fainali. Yaani hatuna mjadala mwingine, Simba tunaitaka fainali.
We moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi. Wanangu moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi. Jamani moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. We naiona Simba hiyo nusu fainali. Moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi. Jamani moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. Naiona Simba hiyo nusu fainali. Mcheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Njoo ununue tiketi. Yaani burudani yote hii utaipata tarehe 29. Tiketi zipo hapa kwenye jezi. Nunua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Twende tukamnyonyoe Mwarabu. Kwako Ahmed Ally Mwangika Mako.
Ndugu zangu, hatuna option nyingine safari hii. Option tuliyokuwa nayo ni moja tu, tunaitaka nusu fainali. Na hii ndio itakuwa salamu yetu wana Simba wiki hii nzima. Ukikutana na mwana Simba mwenzio unamwambia tunaitaka nusu fainali. Na hadi tunafika hapa tulikuwa hatujaandaa slogan, lakini slogan yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema tunaitaka nusu fainali. Kuitaka maana yake ni command. Kuitaka maana yake ni kulazimisha. Kuitaka maana yake ni kufosi. Kuitaka maana yake ni kuipigania. Na safari hii tunakwenda kuipigania nusu fainali. Hatuko tayari na hatutaki kwa namna yeyote ile kuishia robo fainali. Breki yetu ya kwanza safari hii ni nusu fainali. Tumeshajifunza sana, tumeshaanguka sana. Sasa ni wakati wa kusimama na yale yote ambayo tulipitia nyuma, dhidi ya Mazembe, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Orlando, dhidi ya Wydad, yote yametuimarisha na sasa tumekomaa, tunakwenda kumdindia Al Ahly mnyama anakwenda nusu fainali.
We hayo maneno yao ache waongee mda ukifika. Hayo maneno yao mwanangu mda ukifika watachana mkeka. Hayo maneno yao wanangu mda ukifika we hayo maneno yao baba mda
Mnyama anakwenda nusu fainali, lakini haiwezi kuwa nyepesi kama ambavyo tunafikiria. Lazima kila mmoja akumbuke kwamba tunakwenda kucheza na Al Ahly. Ndani ya miaka 10 iliyopita amecheza fainali 10 na amechukua ubingwa mara 9. Uweze kuona huyo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kucheza naye, ni mpinzani hatari kiasi gani tunakwenda kucheza naye. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli katika maisha yetu. Tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli katika maisha yetu, lakini amekutana na mnyama Simba Sports Club ambaye anaitaka nusu fainali. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa.
Haya mwanangu, iwe mvua lazima tuwaue, mwanangu iwe jua,
Lazima tu.
mwanangu iwe mvua, mwanangu iwe jua, mwanangu iwe mvua. Haya tunaitaka sie nusu fainali, tunaitaka sie nusu fainali. Haya mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua, iyo mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba,
Zima TV tukutane Lupaso.
Wapo wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa Benjamin Mkapa. Yaani tunaweka wazi kwamba Al Ahly akibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba ya hatari, Simba ya kutaka nusu fainali.
wewe usimdharau Simba, kadi mugani hujavuka. Usimdharau Simba, kadi mugani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja. Usimdharau Simba, kadi mugani hujavuka. Usimdharau Simba, kadi mugani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja. Huo mchezo wako vimba vimba, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli. Tunapaswa kujitoa mahanga kweli kweli. Tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana.
We Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni mechi nzito, lakini hakuna jambo zito wana Simba tukiamua kusimama imara. Mwacheni apite. Ni mtu, ni swaumu. Hakuna jambo zito mbele ya mnyama Simba Sports Club tukiamua kusimama imara, tukiamua kusimama thabiti, tukiamua kuunganisha nguvu wana Simba, hakuna wa kutushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kwa wekundu wa Fei.
Kuwaambia matawi yote, kuwaambia wanasimba wote kwamba kila mmoja anapaswa kuunganisha nguvu, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Kwa nguvu tuliyokuwa nayo wanasimba, kwa ubora tuliokuwa nao wanasimba, kwa wingi tuliokuwa nao wanasimba, tukisimama imara, tukisimama sawa sawa, hakuna wa kutuzuia Benjamin Mkapa, hakuna wa kuizuia Simba kwenda nusu fainali. Tusimame thabiti wanasimba, tushikamane kweli kweli. Al Ahly tunamzika hapo kweupe Benjamin Mkapa. Wanasimba wote nchi nzima, wanasimba wote duniani tulipo, tupambane, kila mtu na uwezo wake, twende tukamtoe Al Ahly, na hili linawezekana sana. Na wala usisubiri kutumwa, na wala usisubiri kuambiwa. Nenda kafanye kazi yako mwana Simba, twende tukamtoe Al Ahly. Furaha tutakayoipata kwa Simba kwenda nusu fainali inakuwa ni furaha yetu sote, sio furaha ya Mangungu, sio furaha ya Mo, sio furaha ya Try Again, ni furaha yetu sisi wote wana Simba. Tutaingia hapa soko la Feri siku ya Jumamosi kifua mbele, kila mmoja anajitanua, tumepata ushindi siku hiyo. Hasa ushindi mbele ya timu aina ya Al Ahly haupatikani kwa bahati mbaya, unapatikana kwa kufanya kazi vilivyo, kazi sawasawa. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Tusimchukulie poa hata kidogo. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli, na hii mechi ya tarehe 29 ndiyo mechi bora kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu inamkutanisha bingwa mara zote wa Champions League, inamkutanisha bingwa mtetezi wa Champions League na inamkutanisha timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
We